Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Sehemu ya 12. Siku hizi kazi zimekuwa ngumu sana kupatikana. Waajiri wanaangalia vigezo, ni sawa, lakini kwenye uzoefu ndipo inapokuwa tatizo kwa wengi kupata kazi. Nitatoa wapi uzoefu? Ndio nimehitimu chuo. Nipate wapi huo uzoefu? Nipate wapi huo uzoefu wa miaka 3? Kila ofisi nafasi zimejaa. Mpendwa, ukipata kazi shukuru. Wengine wana mwaka wa 10 huu wanazililia. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama ModeleTiffa. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 12, niwakumbushie tu sehemu ya 11 tulipoishia. Sehemu ya 11 tumeona Adela akiwa kachukizwa sana na kitendo alichofanywa na shoga yake Tunu cha kumpeleka kwenye kujiuza, yaani uchangudoa ama ukahaba. Hivyo Adela hakutaka tena kufanya hiyo kazi, na kwa kuwa hakutaka kufanya kazi hiyo, rafiki yake Tunu akamwambia achague moja. Kama hataki kufanya hiyo kazi ya ukahaba, basi aondoke pale kwake akatafute kazi sehemu nyingine na akatafute pa kulala sehemu nyingine. Na hivyo Adela hakuwa na mtu yeyote aliyekuwa anamtegemea zaidi ya Tunu. Je, Adela ataondoka au atabaki kwa Tunu kuendelea na ile kazi ya ukahaba? Kujua yote haya, ungana na mimi Modo T katika sehemu hii ya 12 kujua nini kiliendelea. Da, sasa ulichagua nini? Au uliondoka? Aliuliza Alex akiwa na hamu ya kujua uamuzi aliochukua Adela baada ya kuambiwa chague moja. Tulia bwana, nakusimulia, alisema Adela akimwambia Alex. Ehe, alisema Alex kama ishara ya kumuomba Adela asimulie. Adela anasimulia. Basi rafiki yangu Tunu alinisema kwa maneno yaliyojaa shombo chungu mzima, huku akininyoshea vidole, mara abane pua yake, mara asimame mkono kiunoni. Sikumjibu, nilibaki tu kutokwa na machozi huku nikiwa mbali kimawazo. Niliinuka pale kwenye sofa bila kuaga, nikatoka mule ndani nikiwa na mpango wa kutafuta kazi yoyote itakayonipatia japo pesa kidogo za kujikimu na maisha. Nikaanza kutembea kwa miguu taratibu hadi katikati ya mji. Nilichoka sana kutokana na jua kuwa kali mchana ule. Nilianza kupita kuomba kazi kila ofisi niliyoiona mbele ya macho yangu. Samahani dada, naweza kuonana na bosi wako? Niliuliza mapokezi kwenye moja ya ofisi niliyoingia kuomba kazi. Una miadi naye? Aliuliza dada yule. Hapana, nilijibu. Basi huwezi kuonana naye, yupo busy. Kwani una shida gani? Hata mimi ni bosi, alisema yule dada huku akinitazama kwa dharau. Niliamua kwenda ofisi nyingine. Nilipofika nikasalimiana na dada wa mapokezi, kisha nikamuuliza, naweza kuonana na bosi? Ana mgeni. Kwani una shida gani naye? Alimuuliza yule dada. Nikawa nashangaa, kwa nini hawa wadada wanataka kujua shida yangu wakati wao kazi yao ni kukaribisha wageni na bosi ndiye anayepaswa kuniuliza shida yangu. Basi nikamjibu yule dada, natafuta kazi. Oh, sure, au kuna lingine? Alisema yule dada huku akinitazama usoni. Kisha akaniuliza tena, una ujuzi gani? Kompyuta, nilijibu. Aliposikia vile, akashika mkonga wa simu ya mezani, akaanza kuzungumza huku akirembua rembua macho yake. Hello darling, kuna mkaka anaomba kazi. Kompyuta. Hapana hani, najiweza. Nimwambia hakuna eh? Okay baby, mwah. Mpaka hapo nikaelewa kuwa yule dada na mahusiano ya kimapenzi na bosi wake. Kwa maneno tu aliyokuwa akiyazungumza kwenye simu, yalijieleza. Pia kitendo cha kusema mimi mkaka wakati ananiona wazi mimi mdada ilionyesha alikuwa na hofu. Akisema mdada ningeitwa ofisini au hata kupatiwa kazi na kumpindua yeye. Bila shaka yule bosi alikuwa ni mtu wa Totos. Kasemaje? Nilimuuliza yule dada baada ya kuona kamaliza mazungumzo na simu. Hapa hakuna nafasi ya kazi. Mimi natosha. Safari njema, alijibu yule dada. Niliondoka pale huku nikijipa moyo, huenda ni ofisi hizo tu mbili, ila kwengine nitapata kazi. Mbele kidogo nikaingia kwenye ofisi nyingine yenye hadhi ya hali ya juu kutokana na muonekano wake, huku mapokezi akiwa kijana mtanashati aliyevalia suti na tai shingoni, huku pembeni akiwa amezungukwa na kompyuta kubwa kama tatu. Habari kaka, nilimsalimia. Salama, nikusaidie nini dada? Aliuliza yule kijana huku akiwa busy kubofya bofya kompyuta ndogo au laptop iliyokuwa mezani. Naomba kuonana na bosi, nilijibu. Akazunguka na kiti chake kwa pembeni akashika simu ya mezani. Sikusikia aliongea nini, sababu alitumia sauti ndogo sana. Ingia mlango huo unaofuata, aliniambia huku akianza kubofya bofya tena kwenye ile kompyuta ndogo. Nilikwenda hadi kwenye ule mlango nikaingia, ambapo nilikutana na mama mtu mzima mnene amejaa kwenye kiti. Karibu, nikusaidie nini? Alisema mama yule nilipokaa kitini. Shikamoo, natafuta kazi, nilisema. Una ujuzi gani? Aliniuliza. Kompyuta, nikajibu. Una uzoefu wa kazi yako muda gani? Aliuliza tena. Ndio nimemaliza chuo, nilijibu kwa hofu. Okay, nipe vyeti vyako nivione, aliendelea kusema yule bosi aliyeonekana ni mtu wa kazi tu. Vipo chuoni, nitafuatilia, nikajibu. Binti, huwezi kupata kazi bila vyeti au CV ambayo inaonyesha wasifu wa elimu yako kwa ujumla pamoja na uzoefu, alisema mama yule akiwa kwenye sura ya kazi. Hakutabasamu hata kidogo. Naomba msaidie mama, nilisema huku machozi yakinilenga machoni. Nitakusaidia ufanye kazi hapa ikiwa tu utaonyesha vyeti, vinginevyo pumzika nyumbani. Hii ni ofisi ya serikali, sio yangu, alisema mama yule, kisha kuanza kusoma mafaili huku mimi nikitoka. Nilitoka na mawazo, sikukumbuka hata kumwaga kaka wa mapokezi. Niliamua kwenda chuoni niliposoma kompyuta ili kuomba cheti. Nikiwa nasubiri kuvuka barabara ili nianze safari, nilishikwa na mtu begani. Kugeuka, alikuwa ni mwalimu aliyenifundisha kompyuta chuoni. Tukasalimiana, kisha nikamweleza safari yangu ya kwenda chuoni kufuata vyeti. Alishangaa sana, akasema, mbona vyeti alishavichukua babako mzee Mkumbo? Nami nilishtuka ila sikuonyesha wazi. Oh, basi itakuwa nimesahau, nilizuga ili asijue kama sipo kwa mzee yule, asije kumpigia simu kuwa ameniona. Akaniomba tukanywe soda kidogo tutulize koo. Nikakataa, japo nilikuwa na njaa sana. Nikamwambia nina kazi nyumbani, kisha nikamwaga, nikaondoka pale. Kumbe mzee Mkumbo akufa ndio kanikomesha na vyeti. Nitapataje kazi? Nifuate kwake? Hapana, siwezi kufanya ujinga huo. Ngoja niombe hata kazi ya kuosha vyombo, nilijiwazia huku nikijisogeza kwenye kibanda cha mama lishe. Shikamoo, naomba kazi ya kuosha vyombo, nilimwambia mama lishe aliyekuwa akipika pale. He, wewe wewe? Aliuliza mama yule akinitazama kwa mshangao. Ndiyo, mimi, nilijibu kwa upole. Mdada mrembo namna hiyo, umekosa hata bwana wa kukuonga? Unakuja kuosha vyombo huku? Ka makubwa, alisema mama yule huku akipiga makofi, kisha kuendelea kusema, haya, kazi umepata. Vyombo hivyo ving'ae na mshahara utachagua, ukoko wali na mchuzi au shilingi 200, alisema mama lishe yule huku akinionyesha vyombo vingi vichafu kupita kiasi.
Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Adela atachagua kufanya kazi kwa mama lishe yule au ataamua kurudi kwa Tunu kuendelea na biashara yake ya ukahaba? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modeletif katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Pia Simulizi Mix Entertainment unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.